Fupi ya Tatu za Leo. Tatu za Leo ni makala fupi inayokusogezea karibu yako taarifa tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Ungana nami Mwanailu tangu mwanzo mpaka mwisho wa Tatu za Leo. Na leo naanzia nchini Urusi ambapo Urusi yatarajia kupunguza bajeti ya jeshi lake. Urusi yatarajia kupunguza matumizi kwa jeshi lao kwa 5% kwa mwaka 2021 hadi 2023 kutokana na kupungua kwa bei za mafuta na janga la COVID-19 lilivyoathiri uchumi wa nchi hiyo. Kwa takwimu za mwaka 2019, Urusi ilikuwa ni nchi ya nne kwa matumizi makubwa ya jeshi. Pesa iliyokuwa ikitumika ni 3.9% ya pato la taifa. Rais Vladimir Putin amehitaji kuboresha maisha ya watu na kuwekeza katika afya na elimu, huku viongozi wengine wakishauri apunguze matumizi kwa jeshi ili kufanikisha hayo. Imesemekana kwamba matumizi katika jeshi yamekuwa yakiongezeka tangu Rais Putin aingie madarakani, japo taarifa kuhusu kiwango cha pesa kinachotumiwa kwa matumizi ya jeshi kinasemwa kuwa ni cha siri ya nchi. Taarifa hiyo kutoka kule nchini Urusi ni ya kwanza katika Tatu zangu za leo. Tukiachana na hiyo ya Urusi, tuelekee nchini Marekani ambapo Trump ageuka, Wamarekani sasa vaeni barakoa. Rais wa Marekani Donald Trump ameonekana kubadili msimamo wake kuhusiana na uvaaji wa barakoa na kuwataka Wamarekani wavae barakoa wanapokuwa katika mikusanyiko ya watu ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Katika mkutano wake wa kwanza na wanahabari, Trump amesema hali ya virusi hivyo Marekani itakuwa mbaya kabla haijatengamaa. Hii ni mara ya kwanza kabisa Trump kukiri kuhusiana na hali ilivyo mbaya nchini Marekani. Rais huyo ambaye amekuwa akivipuuza virusi hivyo katika hatua zake za awali na kutaka kufunguliwa kwa uchumi wa nchi hiyo katika miezi ya hivi karibuni, licha ya ongezeko la maambukizi, amekuwa hataki kuvaa barakoa yeye mwenyewe. Uvaaji wa barakoa Marekani umekuwa mjadala mkubwa, huku baadhi ya wafuasi wa Trump wakisema kulazimishwa kuvaa barakoa ni kukiukwa kwa haki zao. Taarifa hiyo kutokea nchini Marekani ni ya pili katika Tatu zangu za leo. Tukielekea ukingoni mwa makala hii fupi ya Tatu za Leo, tunarejea nchini ambapo kuelekea uchaguzi mkuu, JPM atoa agizo vyombo vya dola visitumie nguvu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amevitaka vyombo vya ulinzi nchini visitumie nguvu mahali ambapo hapastahili kutumia nguvu, huku akiamini vyama vya siasa vitafanya kampeni kistaarabu. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo katika uzinduzi wa jengo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma. Ninaamini vyama vyote vitafanya kampeni kistaarabu. Basi tukawe wavumilivu na niviombe vyombo vya dola visitumie nguvu pasipostahili kufanya hivyo. Lakini hata nyinyi wanasiasa msiwachokoze wale walinda amani, msiwafanye watumie nguvu, alisema Rais JPM. Taarifa hiyo kutoka kwake JPM ndiyo ya mwisho inayotukamilishia Tatu zetu za leo. Lakini kabla sijakuaga, nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itafuata alama ya kengele ambayo pia utaibonyeza. Kufanya hivyo tu kutakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Pia waweza kutucheki Facebook page yetu ya Molito Brand au kutufollow kwenye Instagram yetu ya Molito Brand. Mwanailu kama Mwanailu, unaweza kunifollow Instagram yangu ya Mwanailu BM.